Ama kudhibiti hatari zile zisifike kwa mlinda mlango.
Jaribu shuti la moja kwa moja, anapangua goalkeeper. Bado anagonga kichwa. Wanapata goli la mapema mapema sasa Uganda. Wanaandika goli Uganda.
Babu ikamkuta Eid akiwa kwenye nafasi nzuri, anaruka kichwa na kuweka mpira katika nyavu na kuwasaidia Uganda.
La timu ya taifa ya Uganda limefungwa na namba 9 Abdul.
Angalia aina mpira ambao umekuja, alikuwa na option mbili, whether kuukamata ama aucheze uondoke mikononi mwake, lakini alichokifanya ni kwamba nguvu ilionekana kuwa kubwa, akautema kwenye eneo ambalo ni la hatari zaidi. Kwa dakika ambazo walikuja kufungwa bao na dakika za mwanzo kabisa walivyoshambuliwa, walinzi wake walikaa vizuri.
Nafasi nyingine tena kwa Uganda, wanaweka goli la pili. Na waonekani kushangilia, wao wanataka kufanya mengi zaidi ama kufunga magoli mengi zaidi. Kakaire Thomas anaiandikia Uganda goli la pili. Ama kwa hakika Djibouti
Kazi nzuri, majalo safi ambayo ilipigwa kule pembeni na ikapigwa V, sehemu ambayo inamfanya mshambuliaji alitazame lango vyema.
Second goal for Uganda.
lipigwa kona ya chini chini, Najib Yiga akatuliza, akakunjuka shuti la moja kwa moja lile kwenda nyavuni.
Ilikuwa ni kona ile, kapiga shuti ambayo imeenda kumgonga, imemdeflect mchezaji wa Djibouti na umeenda kukaa kambani. Sasa sijajua sababu ambayo imewafanya wamfuate mwamuzi. Kwa hiyo inawezekana ikawa kawaida, lakini kwa level yao ya fitness unatakiwa ukimbie.
Kwa watu wa Djibouti najua kawaida tu.
Unajua jua la kutembea na jua wakati unacheza ni vitu viwili tofauti.
Uganda anaweza kupata nafasi nyingine tena. Tuone Ibrahim Juma. Ibrahim! Goli moja kila linapokuwa 10 lingine. Goli la 4 kwa Uganda.
Za kuendelea kutokea katika kila dakika 10, basi Uganda huwa wanafunga bao moja tu. Kwa hapa tuone kama inawezekana kwa hapa.
Fourth goal for Uganda national
Tulizungumza makosa yamekuwa ni mengi sana kwenye penalty box, watu wanagusa mara mbili timu pinzani, lakini kila inayonyooka kuelekea katika lango, ili ni shuti la
Ndosha mpira ule Kadar Mohamed. Jaribu shuti la chini chini. Goli la 5.
Substitution for Uganda team.
Goli la 5.
Out number 20 John.
kutokea. 10 za kwanza goli moja, 10 za pili goli moja, na hiki kilichotokea ndio kile ambacho tulikuwa tunakisema kwamba golikipa kila namna ambavyo mpira umekuwa ukiwapita mabeki, basi unahesabu goli kama ukija on target.
Mabadiliko upande wa kutoka namba 20 goli la tano la timu ya Uganda.
Ni shot on target ya 6 katika mchezo, lakini matano
Uganda kila baada ya dakika 10 na goli lake.
Fifth goal for Uganda national team scored by
Bado watafuta goli lingine tena, anaweka kwenye nyavu.
14 Najib Yiga.
Goli la 6, lakini mwamuzi anakataa. Kadi inatolewa njano. Goli 6 ndio. Kuna mtu alitenda foul kwa kakubali vyote viwili, goli na kadi pia imetolewa.
ni mwendelezo wa kile kile nilichokuambia, nguvu kubwa inatumika kuwazuia wasichukue mpira wakati tayari wamefunga.
Sixth goal for Uganda national team scored by
Angalia namna ambavyo mpira ulipigwa vizuri, ukarudishwa kwenye nafasi, akaenda akacheza, akafunga bao, anaenda kuokota mpira vizuri tu.
Hapa moyo
Watu wanaamua kuwapa moyo na kuwapongeza, lakini hivi vitu vinaacha alama.
anakomba mtu ndani ya 18, nafasi nyingine tena kwa Uganda kwenye 10 la 7 wanaandika goli la 7 na inakuwa ni hat-trick kwa Najib Yiga ambaye anafunga goli la 7 na la 3 kwake leo hii.
Ukiangalia namna ambavyo wamefanya hapa, ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanywa toka awali. Nilikwambia Pasco, baada ya kuingia tu kipindi cha pili, safu ya ushambuliaji, namna ambavyo walikuwa wanataka kuconvert zile chance kuwa magoli, walikuwa wanaonesha utulivu mkubwa, na inaonekana kulikuwa na faida kubwa sana kwenye dressing wakati wa mapumziko ya dakika 15.
7
Amekomboa mtu ile, kausubiri kabisa, kajiandaa, mbabatiza, kafunika mwamuzi. Kadi ya njano pia imetolewa. Mpira ulikuwa ni wa juu ule wa kichwa.
Ya, na namna ambavyo ameucheza beki alikuwa amehatarisha usalama kwa mwenzie, na ulikuwa ni mpira ambao unaweza kuucheza kwa kichwa kwa sababu ukishapita na mguu wake ulikuwa umepita maeneo ya kati ya kiuno, na huyu alikuwa na kadi ya njano nadhani.
Beki Aden Abdi kanyanyua sana mguu ule, ndio Yiga. Goli la 8. Uganda anapata goli la 8 na bado goli moja tu, golikipa Abubakari Abdi afikie rekodi yake.
8 goal
Yaani penalty ambayo imepigwa kwa utulivu, ukimwangalia golikipa kidogo alikuwa anatisha, lakini mpigaji yeye akili yake ilikuwa sehemu moja, na ndipo ambapo aliamua kupeleka mpira.
Scored by number 17
Sisi ni soka, burudani inaendelea.